Katika kipindi hiki ambacho dunia iko kwenye mtikisiko na msukosuko wa gonjwa hatari ambalo limejulikana sana, corona, Kanisa la Waadventista wa Sabato lina utajiri wa pekee sana. Kwanza kwa machapisho yake, lakini pia elimu iliyomo ndani ya hayo machapisho ni kitu cha muhimu sana. Na ukija upande wa afya, sasa hapo ndipo kuna vitabu vya aina mbalimbali ambavyo tumetoa kwa jamii vinavyoweza kuwasaidia. Nikumbushe kwamba kitabu mama katika vitabu vyote duniani ni Biblia. Na hiyo ukienda kitabu cha Mambo ya Walawi 11 na maeneo mengine, lakini Mambo ya Walawi hasa inaeleza kanuni ambazo zilikuwa zinaepusha maambukizi kwa Wanaisraeli. Hata katika kipindi hiki, kulingana na machapisho tulionayo, unaweza ukapata elimu kubwa sana. Kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba jamii au dunia inapata elimu juu ya mambo kama haya.
Katika kipindi hiki kigumu cha korona, watu wengi wanatafuta vyakula masokoni kununua kwa ajili ya kuhifadhi nyumbani ili viweze kutumika katika familia zao. Hivyo basi, na sisi kama washiriki wa kanisa tunahitajika kukusanya vitabu vya roho ya unabii katika majumba yetu ili viweze kusomwa na viweze kutusaidia katika maisha yetu haya magumu ya kipindi hiki cha korona, ili tuweze kupata neno la Mungu kwa ukamilifu liweze kutusaidia katika maisha yetu. Hivyo basi, mimi kama mama wa nyumba na familia yangu na watoto wamerudi nyumbani, hivyo asubuhi tunasoma kesha la asubuhi na vitabu vingine vya roho ya unabii, na hivyo basi nawahimiza watoto wangu pia na mimi mwenyewe ili tuweze kuvisoma hivyo vitabu vya roho ya unabii vitusaidie kumjua Mungu zaidi na viweze kutuepusha na mambo mengine ya kidunia. Napenda kukushauri msikilizaji na mtazamaji kwamba uweze na wewe pia kukusanya vitabu vya roho ya unabii ili uweze kusoma na familia yako na hatimaye viweze kukusaidia katika kipindi hiki kigumu cha korona.
Tunashirikiana na idara ya uchapishaji, tunagawa vijizuu. Machapisho ya vijizuu ni machapisho madogo madogo ambayo hayo huwa tunayagawa bure nyumba kwa nyumba, tukiwaambia watu juu ya ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo. Karibu tushirikiane katika kazi hii ya pekee yenye mibaraka mingi tunapomtumikia Mungu wetu wa mbinguni.